Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya siku ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, na ambaye atakuongozea jahazi hili si mwingine ni Ramadhan Jande. Na miongoni mwa magazeti tuliyokuwa nayo leo hii ni pamoja na gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia vile vile gazeti la Zanzibar Leo limetufikia mezani kwetu. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Lenyewe lina habari kubwa inayosema ushahidi wa aina yake, mahakama yaelezwa jinsi Mbowe alivyoagiza kudhuriwa kwa Sabaya, yaelezwa Mbowe alivyosuka mipango kufadhili kutekelezwa vitendo vya ugaidi. Habari hii utaipata kwenye kurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia vile vile kuna habari hapa inayosema Mwananchi, TBC, Clouds, Wasafi waja na 60 pamoja. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 6. Tanga Cement mbioni kuuzwa. Pia habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 6. Siri ya mtihani ya utabibu ilivyovuja. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inayosema Ujerumani ipatie Tanzania shilingi bilioni 190. Habari hii ipo kwenye ukurasa wa 3. CCM ACT zinavyoikalia kooni bodi ya mikopo. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 3. Wachimbaji wadogo walalamikia tozo. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 23. Na hivyo ndivyo ambavyo natamatisha habari za siku ya leo kutokea katika gazeti la Mwananchi. Na sasa nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari kubwa inasema kesi ya Mbowe, mawakili utetezi waibua hoja 7. ACP Kingai adai Mbowe alitaka kumdhuru Sabaya kwa poda yenye sumu. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Pia kuna habari inayosema Ujerumani yaimwagia Tanzania bilioni 190. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 7. Sabaya kizimbani tena kesi hujumu. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 7. Maelfu wapata mikopo elimu ya juu awamu ya 3. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3. Mbivu mbichi waliovujisha mitihani utabibu Jumatatu. Habari hii tumekwisha iona kwenye gazeti la Mwananchi, lakini pia kwenye gazeti la Nipashe utaipata kwenye ukurasa wa 2. Pia tukidodosa habari za ndani za gazeti la Nipashe lenyewe kwenye ukurasa wa 7 lina habari inayosema kibano TANESCO majibu hoja za CAG. Pia kwenye ukurasa wa 9 kuna habari inayosema alalamika kusuasua uchunguzi wa mauaji ya mwanamke Kibiti. Na kwenye ukurasa wa 8 kuna habari inayosema waziri aitwisha zigo ardhi Dodoma, unyanyapaa watajwa kikwazo wanawake kugombea uongozi. Na hivyo ndivyo ambavyo natamatisha kwenye gazeti la Nipashe. Na sasa nalikamata gazeti lako la Zanzibar Leo. Lenyewe lina habari kubwa inayosema mazoezi dawa ya maradhi, Ahmed yasema Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 2. Pia kuna habari picha ikimuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimkabidhi zawadi ya mlango wa Zanzibar balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu aliyefika Ikulu kwa mazungumzo na rais. Lakini pia kuna habari inayosema Jamal aibukia ZRB. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 2. Madiko kufanyiwa uhakiki. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 3. UN yaridhishwa ushirikiano unaopata Tanzania. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Manispaa mjini yajiweka tayari kuikabili vuli. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 3. Pia kutokea ukurasa wa 6 kuna habari inayosema kizimbani kwa uvuvi haramu. Na pia kuna habari kutokea hapo hapo ukurasa wa 6 inasema Alawi afutiwa shitaka. Lakini kupitia ukurasa wa 15 kuna habari inayosema Ujerumani yatia mguu kumpiga jeki Rais Samia kimaendeleo. Pia kuna habari inayosema ujenzi kituo cha afya wa msononesha Majaliwa. Tanzania yaunga mkono UN kupinga vikwazo Zimbabwe. Habari hizi utazipata kutoka ukurasa wa 15. Kenya yachunguza upotevu wa fedha ununuzi umeme. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia kuna habari inayosema Rwanda kupata ufadhili wa maabara ya rufaa ya kitaifa. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 16. Kutokea ukurasa wa 19 tuna habari inayosema basi la Kimotco la pinduka la ua wawili, Mabula avamia ofisi za ardhi atoa maagizo mazito, Mchengerwa akemea uvujaji siri za serikali. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 19. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kukuletea kurasa za magazeti ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kutoka hapa AQ Online TV. Lakini pia uweze kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @AQOnlineTV, Twitter @AQOnlineTV na pia Facebook @AQOnlineTV. Wakati wote huo ulikuwa nami Ramadhan Jande.